Gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Uhuru Media Online, karibu katika dawati letu la habari. Baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, makada wake na viongozi kulalamika ya kwamba wamefukuzwa katika msiba wa Lowassa, wamehamishia nguvu zao katika maandamano ambayo yanafanyika katika jiji la Mwanza. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefunga safari yao na leo hii wako Mwanza kwa ajili ya maandamano. Ameandika Boniface Jacob, ex-mayor wa Ubungo, kupitia mtandao wa X, kuifukuza Chadema msibani ni kuhujumu msiba wa Lowassa. Kitendo cha kamati ya mazishi ya kitaifa ya hayati Edward Ngoyai Lowassa kuitenga na kuzuia Chadema katika ratiba na itifaki ya shughuli za mazishi ni kitendo cha ovyo na cha aibu. Viongozi wa Chadema wakiongozwa na katibu mkuu wa chama John Mnyika walifika mapema viwanja vya Karimjee kwa ajili ya shughuli ya kuaga mwili wa mzee wetu Lowassa kama wananchi wengine wa Dar es Salaam na familia iliyokuwa karibu na mzee Lowassa hapo nyuma kabla ya kujiunga tena na CCM. Lakini CCM na serikali yake imeuteka msiba na kuzuia viongozi wa Chadema kupata sehemu za kukaa na kuwaondoa katika ratiba kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi. Vitendo hivi ni vya hovyo na kishenzi kabisa na sio ungwana wala utamaduni, mila na desturi za Kitanzania kufanyika katika shughuli za mazishi na misiba. Kwamba serikali ya CCM haijui kuwa Lowassa aliwahi kuwa mwanafamilia wa Chadema, kwamba serikali ya CCM haijui kuwa nuru na tabasamu la mzee Lowassa walilipotezea akiwa CCM lilirejea baada ya kujiunga na Chadema, kwamba serikali ya CCM haijui kuwa hayati Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chadema, kwamba serikali ya CCM haijui kuwa fitina, visasi na usaliti walivyomfanyia CCM mzee Lowassa alirejesha faraja baada ya kujiunga na Chadema. Leo nyinyi ni wanafiki, wafitini, wadhabizabina na wenye roho mbaya, ndiyo mnajifanya kumpenda Lowassa baada ya mzee wa watu kufumba macho. Haya sawa, tumeamua kuachia huo msiba, tutakuja kuomboleza na familia baadaye. Sisi tuna imani kuwa mzee Lowassa huko alipo angetamani sana kutuona rafiki zake tulioishi naye kwa upendo, heshima na utu wakati tukiwa naye Chadema. Ndiyo maana aliporejea CCM na kufanyiwa mapokezi kule Monduli na wananchi na wanachama wa CCM wakiongozwa na mwenezi wa CCM ndugu Polepole, mzee Lowassa alikataa kuipiga vijembe Chadema wala kutoa neno lolote kwa Chadema au viongozi wake kama ishara ya upendo na heshima kwa watu aliobahatika kuishi nao. Wacha twende Mwanza, maandamano ya amani Mwanza. Hiki ndicho alichokiandika Bwana Boniface Jacob kuhusu Chadema kama jinsi ambavyo wanadai wamefukuzwa msibani. Nini mtazamo wako? Tuachie maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.